Ya taifa letu Tanzania katika redio yetu pendwa ambayo inafika sehemu yoyote. E bwana, ukisikia sauti yangu leo, mimi nataka nikujuze vitu na fact kama nilivyokuambia za kisayansi ambazo zinatokana na madaktari na vingi ambavyo wewe huvijui. Unaambiwa hivi, prawns kwa kizungu.
Okay. Pweza.
Prawns kwa kizungu, ila kwa Kiswahili kamba.
Nani kamba?
Kamba, dagaa kamba.
Ehe, kwa mtaani wanaitwa dagaa kamba. Unaambiwa bwana, huyu samaki maajabu yake au kitu kitu ya leo kwamba prawns anazaliwa akiwa dume.
Yeah. Okay.
Yaani prawns wanavyozaana, wanazaana akiwa madume, ila kadri anavyozidi kukua, prawns anabadilika kutoka kwenye jinsia ya kiume na kuwa jike.
Bwana ndugu cameraman.
Wala ameanza sasa leo.
Kwa hiyo anaweza akabadilika. Sababu
Sasa
Akawa
amezaliwa dume. Akachana tabia pros au
hawa wanakuwa na vipindi vyao, lakini unaweza kujiuliza kwa nini prawns wanazaliana, si ndio? Lakini kwamba wanazaliwa wakiwa madume, baadaye kadri wanavyozidi kukua, wakiwa kubwa zaidi wanakuwa majike. Sasa unaweza kujiuliza mbona wanakuwa wengi, wanazaliana vipi? Wanazaliana wakiwa vile vile, yani prawns akizaliwa kisha kuwa dume katika age fulani, anaweza mpanda jike na kuzaa, na pia akiwa mkubwa ndo anakuwa jike. Sasa swali la kujiuliza, kama si binadamu leo hii tungekuwa tunazao, yani tunazaliwa katika mfumo huu kwamba tunaanza kuwa katika jinsia ya kike, baadaye tunakuwa kiume, inakuwaje kwako Sali? Yani hapo ungekuwa umezaliwa Salum, sasa hivi tunakuita Salibi kutoka kwenye Salum hapo H, baadaye tungekuwa tumuita Bi Halima huyo Haji.
mimi nishakuwa mwanaume hivi jinsi ambavyo nimewafanyaga wale watoto wa kike,
ndio maana wao wakaitwa prawns au sisi tukaitwa Sali na Sali.
nije nifanyiwe tena na mimi nisingekubali.
Hiyo ndo kitu kitu leo unasikia time hii kwamba haya ni maajabu ya samaki aina ya prawns ambao wengi tunamjua kama dagaa kamba. Huu ni uchunguzi uliofanyika na watafiti nchini Amerika na kusema kwamba prawns wengi wanazaliwa wakiwa majike wa madume, ila wanavyoendelea kukua wanabadilika jinsia na kuwa majike. Unaweza kujiuliza mambo mengi, ila ukitaka kujua kitu kitu zaidi na fact za ukweli, endelea kufollow account yetu ya YouTube kwa kuandika Pro24 DJs, Insta page yetu kwa kuandika Bang with Pro24 DJs. Kuna fact kibao, kuna vitu vitu kibao vya kisayansi zaidi, na ukiingia humo unaweza kucomment, tukakupa mtiririko na tukakupa link za website ili upate kusoma zaidi na kujua zaidi. Mimi lengo langu ni kukufundisha, kukuelimisha.